Naendaga kwa ule dada ananisaidia, akasema kesho uje, sie tuko hapa tuna maombi ya kufunga. Basi kweli asubuhi yake nikaja nikafanyiwa maombi. Jana mtumishi wa Mungu akaniombea maombi, yaani usiku nimelala napaishwa tu, napaishwa tu, napaishwa tu, napaishwa tu, mpaka kufika asubuhi. Nimeamka sijui saa 4 kuja kuamka, nikaja tena hapa mchana kufanyiwa tena maombi. Yaani nilivyorudi najikuta nimesimama niko mzima kabisa.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu kwa ajili ya uponyaji. Amina. Nilikuona ukija, ni kweli kabisa hali yako haikuwa nzuri. Unaweza ukaona mtu anatembea, lakini ukimwangalia unaona kabisa ni mauti imeandaliwa kwenye maisha yake. Mungu akubariki mama, endelea kuwa hapa. Naamini kabisa Bwana ataendelea kukusaidia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuja Jumapili, ndio ilikuwa mara ya kwanza yangu kuja hapa.
Ndio.
Nilipofika hapa mguu wangu, yani mguu wangu ulikuwa unaniuma sana mguu. Yaani nilikuwa nikilala, yani siwezi nikaunyoosha hivi, unauma sana, ni unakufa ganzi.
Yes.
Ila namshukuru Mungu, mtumishi alipotuambia Jumapili tupite atupe baraka, tushike mkono kila mmoja wetu. Yaani namshukuru Mungu, nimemuona Mungu, nilipona. Yaani sasa hivi mguu wangu hauniumi kabisa.
Hebu mpigie Yesu makofi na shangwe.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Evelina Itagasa.
Ndio.
Namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Ndio.
Mimi nimekuja hapa kwa kweli nilikuwa na vifungo.
Ndio.
Mgongoni mwangu kulikuwa kuna vitu vinatembea humu, yaani watu wakianza kuongea neno la Mungu tu, mimi vitu vinatembea huku kwenye mgongo.
Ndio.
Kama nyoka nyoka hivi hivi vinatembea, yaani mpaka nasikia nashindwa kukaa pale, naondoka. Baada ya kuombewa mahali hapa, hivyo vitu vimekata, sivisikii tena. Alafu na mtoto aliyekuwa anakojoa akojoi tena.
We mpigie Yesu makofi. Mkesha wa kwanza mama huyu alikuja na mwanae na tulikuwa tumeweka kigodoro kidogo kule. Kwa hiyo baada ya mkesha kigodoro kilikuwa kimejaa mikojo. Lakini anasema kuanzia alipotoka kwenye maombi Bwana alizuia ile mfereji uliokuwa unatoka bila hatia. Kwa hiyo ndio Mungu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaamini katika mikesha hii kuna vitu vingi Mungu atakwenda kwa kuponya watoto wake. Kwa hiyo ni ushuhuda mzito sana.
Kwa hiyo
Ndio.
mtoto akojoi tena, na akawa ananiambia kwamba mama, pale shuleni kuna watoto wengine wametoka Kenya, wengine ni watoto wa wazungu, Kiingereza kitupu. Sijajua tunaenda kufanya mtihani itakavyokuwa. Nikamwambia Mungu aliyekuzuia usikojoe anaenda kukupitisha mpaka mtihani waliofanya Ijumaa amekuwa mtoto wa kwanza.
We pigia Yesu makofi mengi sana na shangwe.
Nimemshangaa Mungu kwa kweli.
Mungu ni wa neema.
Nimemshangaa sana.
Amina.
Na naomba Mungu azidi kunifungua zaidi na uchumi na kila kitu.
Usiwaze kabisa. Bwana ni mwema, atatenda kwa nyakati na wakati kama alivyotenda kwa mtoto wako. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu.
Amina.
Mimi tunamshukuru Bwana, familia yangu ni wazima, Mungu ameachilia neema yake.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Bwana amenipigania mpaka nimefika majira kama haya na familia yangu. Amenipigania kuanzia mwanzo wakati ni wa ujauzito mpaka nimefika majira kama haya.
Amina.
Nasema ni asante kwa afya na uzima.
Amina, amina, amina.
Barikiwe na Bwana.
Amina. Anashukuru kwa ajili ya afya. Lazima tushukuru. Kama ushukuru shauri yako. Amina. Nilijua nakuja kuna nini? Kutoa ushuhuda. Bwana Yesu.